Wanafunzi wa Chuo Cha Kiufundi Cha Kisiwa kinachopatikana katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, hii leo wameshiriki katika uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao, zoezi ambalo limeendeshwa kwa amani. Mwanahabari wetu Alex Wekesa ana kina cha taarifa hiyo.
Uchaguzi wa viongozi wanafunzi wa Chuo Cha Kiufundi Cha Kisiwa umefanyika leo, ukitanguliwa na maandalizi makubwa ili kuhakikisha mchakato huu unakuwa amani na wazi. Wanachuo walihamasishwa kuzingatia misingi ya uadilifu na ushirikiano katika kipindi chote cha uchaguzi, huku wakisisitizwa kuwa na mtazamo wa kuvumiliana licha ya tofauti za kisiasa au kimawazo.
Kura ni kitu cha muda. Cha muhimu shuleni ni masomo. Ijapokuwa uongozi ni bora, lakini tumekubaliana kwamba wawe viongozi ambao hawataelekezwa na hisia za kutoka nje, bali waelekezwe na hisia ambazo ni za kutaka chuo hiki kijulikane kwa wema na wala sio kwa fujo. Kwa hivyo wanafunzi wote ambao wako kwa hizo mirengo mbili tulikubaliana ya kwamba wakifanya kura za amani, mwishowe tutakaa pamoja na tena tushikane mikono, tusalimiane, tukule pamoja na kisha warudi class wasome, mwishowe kila mmoja atoke na cheti chake kama amefurahi.
Wakati wa uchaguzi ulifanyika kwenye mazingira ya amani na utulivu, huku wanafunzi wakifanya uchaguzi kwa huru na kwa hiari. Baada ya kukamilika kwa shughuli za uchaguzi, matokeo yanatarajiwa kutangazwa rasmi katika hafla itakayofanyika hii leo baadaye.
Kwa majina ni Andoni Solomon, one of the students at Kisiwa Technical. Today's dual process imekuwa sawa. We witnessed some peace, imetulia. Watu wenye wanaendelea kuingia kunini kuvote, process iko sawa. The aspirants are good. Though the other day ndo kulikuwa na challenge kidogo, lakini leo watu wametulia, you see security iko sawa, everything is fine. Na tunaomba tu peace iendelee the whole day.
Kutoka Chwele Campus, nachukua course ya Diploma in Procurement. Leo siku yetu ya kuvote, tumeweza kuja kujitokezea kwa wingi, tumeweza kupiga kura yetu. Ninaombea viongozi, matokeo itakapotoka, just accept and adapt.
Kwa majina naitwa Sara Wanjala, mwanafunzi wa Kisiwa TTI. Nimepiga kura na kitu ambacho naomba wenye tumewapea kura zetu wasiingie kwa wasikuje wakakuwa wanatudanganya saa hizo maneno wanatupromise zote, maneno wanatupromise zote watufanyie. Alafu pia tukuwe na kura ya amani. Pia hata kama kura itaisha, wapinzani wapite, wengine wapite, ama mwenye atapita apite, wote waungane, tukuwe na amani kabisa.
Sisi kama wanafunzi tunajua kwamba tunapitia hali ngumu, na tunaomba ya kwamba ule kiongozi ambaye tutamchagua, tunaomba ya kwamba atufanyie kazi, na tunajua kwamba sisi kama comrades tutafaidika, si ndio? Comrades oye! Comrades oye!
Zoezi hili limeng'oa mwendo wa saa 12 japo hakuna vurugu ambayo imeweza kushuhudiwa. Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hii ameweza kuwahimiza wanafunzi kudumisha amani kabla, wakati na baada ya zoezi hili. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka chuo cha kiufundi cha Kisiwa, mimi ni Alex Wekesa.